Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisifiwe tena. Natumaini ndugu mpendwa, wewe ni mzima wa afya na si pia ni wazima wa afya. Tunashukuru Mungu kwa kupata kibali tena hiki cha siku ya leo. Leo ninataka tuzungumzie jambo fulani, na kama wewe ni mgeni katika channel hii, ninakukaribisha kwa pendo la Yesu Kristo, karibu. Na pia ikiwa wewe ni mwenyeji, karibu tena kwa video hii. Bwana Yesu Kristo akubariki. Nataka tuongelee habari moja ambayo imesumbua Wakristo wengi, Wakristo walio wengi wanaozungumza Kiswahili na kukielewa, pia hasa hasa kwa Wakristo ndugu walioko Tanzania. Hiki kitu kimewaingia vibaya masikioni mwao na kimetazamwa vibaya kwenye macho yao na akili zao zimeshika vibaya. Lakini mimi malengo ya kufanya video hii ni vile nimepata maswali kadha wa kadha kuulizwa, ninaonaje juu ya swala hili, hasa swala lile la Diamond Platnumz kusimama mimbarani. Lakini nilisikia wamoja wachungaji wamelisapoti na kusema ni swala nzuri kwa sababu ndio mwanzo tu. Diamond kama ameshika Biblia basi ana uwezo wa kuokoka. Jambo hilo na nadharia hiyo ni sawa, lakini kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, na hicho kitu ambacho kiko nyuma ya pazia huenda ndio kila mtu alitamani kujua. Kwa nini Diamond aliitwa mchungaji? Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini Datina ameachana na mumewe? Lakini mambo yote yako wazi bayana, na alisema mwenyewe kwamba ni wito ameitwa na Mungu. Basi kabla sijaongea, ijapokuwa nimekwisha kuongea sana, ngoja na tuombe. Mtakatifu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako. Zidi kuwa pamoja nasi, tunahitaji Roho wako Mtakatifu azidi kutubariki na kunena nasi. Nina imani itakuwa hivyo na kila nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana mwombezi wetu. Amen. Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, mwana wa Mungu. Nitasoma katika kitabu hichi cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Tasoma sura ya pili, nitakwenda kwenye aya hii ya 18. Biblia inasema hivi, 18 na 19. Watoto, mwisho ukaribu. Mlikwisha sikia kwamba mpinzani wa Kristo anakuja, na sasa wapinzani wengi wa Kristo wamekwisha fika, na hivyo twajua kwamba mwisho u karibu. 19. Watu hao wametoka kati yetu, lakini hawakuwa kweli wa kwetu, na ndiyo maana walituacha. Kama wangalikuwa wa kwetu, wangalibaki nasi, lakini waliondoka wakaenda zao, kusudi lionekane wazi kwamba hawakuwa kamwe wa kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Da Christina Shusho ameondoka kwetu ili afunuliwe kwamba hakuwa wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapinzani wa Kristo wapo. Kwa nini wanaitwa wapinzani wa Kristo? Ni wale wanaopingana na kauli za Yesu Kristo, neno la Mungu. Mtu yeyote anayekataa neno la Kristo, huyo ndiye anayempinga Kristo. Ijapokuwa watu wanasubiri mpinga Kristo yule ambaye anakuja kwa jina la Yesu feki, lakini kuna wengine, ndiyo maana Biblia inasema wapinga Kristo ni wengi, wanaokataa maandiko, wanaokataa neno la Mungu ni wengi sana. Na katika kukataa neno la Mungu, mbona sasa Da Christina Shusho anaimba nyimbo kwaya zake zinamtaja Yesu Kristo? Je, hayuko wa kwetu? Ndiyo. Na ndiyo maana matukio yote aliyoyafanya yamedhihirisha kwamba si wetu. Katika kauli hii ya Yesu Kristo kwenye kitabu hiki cha Marko inasema hivi. Marko mlango wa 10, nitaanza aya hii ya 7. Biblia inasema, hivyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake, Ataungana na mke wake. 8. Na wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja. 9. Basi alichounganisha Mungu, binadamu asikitenganishe. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Hizi ni kauli za Yesu Kristo kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe kamwe, asikitenganishe. Anayetenganisha ndoa ni Yesu Kristo, ni Mungu peke yake. Mmoja kufariki, maana ndoa inatenganishwa na kifo. Lakini dada yetu Tina ameachana na mume wake kwamba Mungu alimuita, amemuita kwani amemuita kwenye kifo, amekufa? No, anaishi. Kwa nini ameitwa na Mungu? Na ni Mungu nani huyu aliyemuita? Watu wengi wamebishana na kauli ya Dada Christina Shusho kwamba hakuitwa na Mungu. Tatizo ya Wakristo wanachanganikiwa, wanachanganisha Mungu na mihungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna Mungu na mihungu. Bahari alikuwa ni Mungu kwa wengine. Moleki alikuwa ni Mungu kwa wengine. Moleki ni mungu wa Waamoni. Bahari alikuwa mungu wa wengine. Kuna yule mungu wa Wafilisti ambaye ni Dagoni, ni mungu. Kuna mungu wa kule Asia anaitwa Buddha. Kuna mungu wa Wahindu anaitwa Krishna. Hawa wote wanaitwa ni Mungu, lakini Mungu tunayemjua sisi ni Yahweh. Yesu Kristo ndiye Mungu tunayemwamini. Sasa huyu Mungu ambaye tunayemwamini amesema mwanadamu asitenganishe ndoa. Lakini kuna mwanadamu mmoja ameitwa na Mungu mwingine anayetenganisha ndoa. Sasa kwa nini ameachana na kauli hii? Ili afunuliwe kwamba si wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna watu wanaweza wakakaa wakamtetea, maana kuna mashabiki wa Injili, wale wanaoshabikia Injili bali hawaamini Injili. Injili hutokana na kuamini neno la Mungu. Wataijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Injili inamweka mtu huru. Kwenye Yohana 8 na ile aya ya 32 kwamba tutaijua kweli na kweli itatuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yohana ile 17:17 tunatakaswa na kweli na neno lake ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo neno la Mungu haliwezi likasema hivi tena Mungu anajipinga huku. Sasa huyu ni Mungu gani aliyemuita? Mimi sijakatana naye. Wakristo wengi wamekataa, huyo si Mungu. Wewe umejuaje kwamba si Mungu? Alipopewa assignment wewe ulikuwepo? Ulikuwepo? Kwa sababu tunaona yeye kuachana na mumewe, mafanikio yamekuwa, mafanikio yanapamba, bado ananawili na amezidi kunawili kuachana na mume wake tu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyemuita kweli, ni Mungu kweli, lakini si Mungu wa kweli, ni Mungu kweli. Ina maana kweli ameitwa na Mungu, lakini si Mungu wa kweli. Kwa nini si Mungu wa kweli? Sikia kwanza hii hoja. Aliimba wimbo katika dhamani, akaimba wimbo unasema wa ndoa, unasema mwanaume ataacha mume wake, ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Ameimba vizuri. Sasa imekuwaje leo yeye na mume wake wamekuwa miili miwili? Huyu amekuwa na mwili wake, huyu naye na mwili wake. Imekuwaje tu? Na hata kama ya hivyo, msikie katika hoja hii ya mashauri kwa kipindi cha nyuma. Msikie, karibu.
Sana na wakijikazaga sana, wale wanaojifanya sana tunapendana, mwisho wa siku inaendaga inakufa mbaya ile pa, unaona tu havipo. Mimi niko tu hapa kukuambia kama ni mwanamke mwenzangu au baba ambao unapitia maybe on a family level, tuachane biashara ya kuseparate, ya kuachana achana. Tuachane na biashara ya kuseparate na kuachana, tuachane nayo biashara. Mdada, ukiamua uachike leo, ukiamua kuachika leo, kesho utataka uolewe tena. Utajikuta heri ya yule uliyeachana naye jana kuliko huyu wa kesho.
Kwa sababu unaweza kuwa uliachana na mtu ambaye umekaa naye miaka mingi, katika kipindi cha ujinga wako ulikuwa naye. Yaani wewe ukiwa mjinga na yeye akiwa mjinga mkakutana, ina maana kipindi cha ujana hamjajua mambo mengi, mkavumiliana, mkabebana, umekaa naye miaka mingi. Leo unaenda unamdump. Sasa unataka kukutana na huyu wa millennial guy, yani .com, huh? Selfie and all those stuff. Atakupeleka mbio. Atakupeleka mbio. Unataka kwenda kukutana na mtu ambaye alikujua baada ya wewe umeshatengenezwa, umetolewa matongotongo. Huyu aliyekutoa matongotongo leo sasa kuwa mshamba. Unataka kwenda kukutana na huyu. Achana naye ndugu yangu. Hakuna mwanadamu utakayekutana naye ni malaika. Uwezo wa kuishi na kuendelea uko ndani ya binadamu, your personal life. Ukiamua kutengeneza, hutengenezwi na mtu. Hutengenezi kitu na mtu. It's your personal decision.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mmemsikia amesema kwamba tuachane na mambo ya kuachana achana. Mambo ya kuachana achana si mambo mazuri, watu waachane na mambo kama nayo. Sasa kama hayo ndiyo yalikuwa ndani yake Datina, imekuwaje tena leo da Christina Shusho kwa miaka mitatu miwili iliyopita hapo nyuma aliachana na mumewe na akapata mafanikio? Huyu Mungu aliyekuwa akimpa mashauri kushauria watu wasiachane, wakomae tu, na huyu Mungu ambaye anamwambia leo aachane kwenye ndoa kwa sababu amepewa assignment kubwa ambayo haiwezi ikaendelea vizuri na ndoa yake, kwamba haiwezi. Huyu ni Mungu yupi? Huyu ni Mungu yupi ambaye anasema hivi vitu? Kwa hiyo Mungu, mtu anaposema ameitwa na Mungu, mtu anapokuambia amepata mafunuo kutoka kwa Mungu, mtu anaposema kwamba jambo lolote analitaja kwamba linahusiana na Mungu, usiwahi kukubali. Angalia misingi ya neno la Mungu, angalia misingi ya Mungu, ujue ni Mungu yupi, asije akawa Medutha, asije akawa Krishna, asije akawa Nimrodi, asije akawa sijui Tamuzi. Angalia ni Mungu yupi kabla ya kukubali tu kwa sababu ya miujiza na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Sikia huyu Mungu wake alivyomuita, na usikie jinsi mwenyewe anasema kwa kauli yake kwamba assignment kubwa ni assignment tu iliyosababisha yakaachana na mumewe. Msikie, karibu.
Hata ukimpost kama "Yeah, this is my husband and what not," lakini pia tumeona ameanzisha kanisa, alikuwa na kanisa, and now you have your own church. What is happening? Watu wanaweza wakawa na speculations. Is there trouble in paradise? Kuna shida inaendelea? So unajua wabongo, yani wabongo wape picha tu, wao watatengeneza story wenyewe. Kuna shida imetokea kati ya Christina Shusho na mume wake. Wengine watasema kama hapa hajavaa pete, what's popping? Kuna shida au labda ni strategy kwamba bwana mimi huku kaniita huku, wewe Mungu akuita kule, tutakutana nyumbani. Kila mtu afanye kitu chake au please, sitaki kuuliza sana lakini that's it.
For me, wacha niongee tu na roho safi na naomba watakaofuatilia ili wafuatilie tu waamini ndio mimi. I've never been fake. Na sio muongo, siwezagi uongo. Na kile ninachokiongea that's it. Yani ndio hicho tunamaanisha. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi. Kwa lazima nitoke niende kufulfill assignment. I'm not into being Pastor Christina Shusho. By the way, kwanza mtu akiniita Pastor Christina Shusho, I'm not comfortable na hiyo kitu. Kwa sababu it doesn't change anything. Yaani mimi ninachotaka nione kile kitu ninachotakiwa kukifanya na achieve. That's me.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mmesikia alivyoitwa na Mungu. Sasa kuna watu wengine tu ni mashabiki, wanakwenda wanashabikia Injili kama nilivyosema, na wanaweza wakamsemea wakasema usihukumu usije ukahukumiwa, wakawa wananukuu maandiko ya Mathayo 7:1, lakini wakashindwa kuelewa kwamba tunahukumu hukumu ya haki kulingana na Mathayo, kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 7 na aya ile ya 24, kwamba ninyi mwahukumu hukumu ya macho tu, lakini nawaambieni hukumu hukumu iliyo hai.
Iliyo haki. Biblia hii wazi kabisa, dhahiri kwamba mwanadamu asitenganishe ndoa. Na watu wanaweza wakasimama, mbona tu ni Mungu aliyetenganisha ndoa? Sasa huyu ni Mungu yupi? Mungu mbona atakuwa anajipinga sasa? Mungu anasema kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Mungu anasema ndoa ni dara takatifu, lakini tena anavunja mambo ya matakatifu, kwa sababu Biblia inatuambia tuishi na wake zetu kwa akili, maombi yapate kujibiwa. Kwa hiyo kuna connection ya maombi na ndoa. Kuna connection ya mbingu na ndoa. Leo Mungu tu tena anavunja ile connection ya... Sasa haya yatakuwa ni mambo gani? Lakini kwa nini vituchanganye kichwa? Ni lazima tutafute Mungu aliyemuita Datina. Huyo Mungu tukishampata ndipo tutagundua Mungu anayetumika naye. Na tukijua Mungu aliyetumika naye, tutajua Mungu aliyesimama kwenye mtoko wa Pasaka. Maana mtoko wa Pasaka ndio kitu kimehuzunisha na kimevunja watu vichwa. Lazima tutafute Mungu aliyemwita Da Christina Shusho. Tukishapata Mungu aliyemwita Da Shusho, tutajua Mungu anayetumika naye. Tukishajua Mungu anayetumika naye, tutajua Mungu aliyesimama kwenye mtoko wa Pasaka siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haya ndio mambo ya kuzingatia. Bila ushabiki tutafute katiba ya neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiende tu na kuparamia, usihukumu, usije ukakomea kwa Mathayo 7:1. Na hiyo Mathayo 7:1 usome mpaka 5, utaelewa nani ambaye anaambiwa hayo maneno. Ni yule anayehukumu swala analolitenda. Kwa sababu hauwezi ukatoa boriti jichoni mwa mwenzio hali kwamba kwako kuna kibanzi. Ndiyo Yesu anaongelea, usikanye dhambi ambayo unaitenda, ndiyo usihukumu usije ukahukumiwa. Maana watu wakikanywa au mtu anayempenda akitenda dhambi, wakiambia huyo mtu kwamba hii ni dhambi, wanaleta maandiko ya kunukuu, kukaririshwa maandiko. Lakini hatuko huko. Ngoja tuangalie hizi hoja. Maana tusibabaike, tusiangalie, tuangalie ni Mungu yupi aliyemwita kwanza huyu Datina. Tunaona Datina katika mtoko wa Pasaka alitumika na Diamond Platnumz, akamwita Diamond ni mchungaji. Sasa huyu ni Mungu gani anayetumika na Datina, anayesimama na kuita mtu kama Diamond Platnumz kuwa mchungaji? Kwa sababu tunaelewa ulimwengu mzima unajua yule jamaa is so famous, people they know him, wanamjua kabisa kwa sababu ya miziki na platform yake jinsi ilivyo na nguvu, industry yake ilivyo na nguvu. Kwa hiyo yeye naye ana nguvu, Diamond Platnumz. Sasa kama ana nguvu, Nasibu ana nguvu na anaitwa mchungaji. Sasa tubeze hayo mambo katika maandiko ili tujue ni Mungu gani anayetumika na Da Christina Shusho aliyesababisha Da Shusho amuone kwamba Diamond ni mchungaji pia. Maana Shusho ijapokuwa amekataa kwamba yeye asiitwe mchungaji, lakini Datina anasimamia kanisa na kuliongoza. Hata kama Diamond haonekani kama mchungaji, lakini Datina anamtambua kwamba Diamond ni mchungaji, anakaa kaa kichungaji, yani ni mchungaji. Si kukaa tu mpaka akasoma maandiko ya Biblia. Wengi tumeona na bado tutaendelea kuona katika video hii, lakini ngoja kwanza tusome maandiko haya matakatifu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 nitaanzia aya hii ya 14. Biblia inasema, msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana kweli? Mwanga na giza vyaweza kukaa pamoja? Kristo aweza kupatana na shetani? Muumini ana uhusiano gani na asiyeamini? Hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo? Maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu mwenyewe alivyosema, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Amina. Biblia inatuulizia kuna uhusiano gani wa Christina Shusho na Diamond? Asiyeamini na anayeamini kuna uhusiano gani? Anayemwamini Yesu na asiyeamini Yesu katika mimbara ya Pasaka, uhusiano huo ni uhusiano gani? Anayeamini Kristo na asiyeamini Kristo, kuna uhusiano gani wa kufundishana neno la Mungu katika siku ya Pasaka? Anayeimba miziki ya njoni unionyeshe alichokupa mama, ya kuzungusha wanawake walio uchi kama kumbikumbi, anayevua vifua na kuchora mistari mwili mzima na kukaa vifua wazi, hana uhusiano gani na anayeimba nyimbo za uinjili za kuelimisha watu kuwapeleka kwa Mungu? Kuna uhusiano gani wa anayeishi gizani kwa matendo ya giza ya ngono, usharati na ushoga na usagaji, na mtu anayeelimisha watu kuachana na dhambi? Kuna uhusiano gani wa dhambi na wokovu? Kuna uhusiano gani? Kwa hiyo kutakuwa uhusiano wa Mungu ambaye anakataa wokovu, maana tumekatazwa kwamba Mungu Kristo hawezi akapatana na shetani. Anayevaa Kristo ndani yake, maana sisi ni hekalu la Mungu kama alivyosema, nitafanya makao yangu kwao. Kwa maana kama sisi ni hekalu la Mungu ambalo Roho Mtakatifu amewekwa ndani yetu, sisi ni hekalu la Mungu. Aliye na Mungu, aliye na Roho Mtakatifu, ana uhusiano gani wa kukaa na kufanya ibada afu tena kumpatia mimbara mtu mwenye dhambi ambaye anahubiri kwenye media platform zote anazosimama, anakaa kuwachezesha wanawake uchi? Kuna uhusiano gani na mtu mwenye matendo ya giza namna hii? Kwa hiyo kutakuwa uhusiano wa giza. Kwa nini? Biblia imetuambia kwamba walikuwa wa kwetu lakini si wetu, wameondoka ili wafunuliwe kwamba si wa kwetu. Kwa hiyo kuna uhusiano gani wa mtu kukaa pamoja na mwenye dhambi na kufanya matendo ya wenye dhambi? Unaweza ukasema kukaa na wenye dhambi, Yesu alikuja akakaa na wenye dhambi wakasema hivyo, lakini Yesu hakufanya matendo ya wenye dhambi. Hautawahi kusikia ndipo Yesu akamwachia Zakayo akawa anahubiri umati. Hapana. Alikaa kwa Zakayo akataka wokovu ingie kwa Zakayo, lakini hakuacha Zakayo amfundishe Yesu au Zakayo amfundishe Marko au amfundishe Peter au amfundishe mtu mwingine, bali yeye ndiye aliyemfundisha Zakayo. Ingalikuwa yeye ana uhusiano na Diamond Platnumz, asingeacha Diamond kuwafundisha watu tena na kuambia watu kwamba Diamond ni mchungaji. Na hawakuanzia uhusiano hapa, wameimba wimbo mmoja ambao katika huo wimbo sauti ya Christina Shusho ikaenda viral, akaimba akasema hamelala yo, ule wimbo ambao wameimba kumwimbia hayati Magufuli. Kwa hiyo uhusiano umeanza lini? Ni zamani. Kuna uhusiano gani wa kuchangiza nyimbo na watu wa dunia, watu wanaoimba wamevaa uchi? Baada ya yeye kuungana na Diamond Platnumz, tunaona Diamond ameingia mimbarani, ameingia kwenye stage, amekaa na kusherekea kama sherehe za Halloween. Kwa Watanzania wengi huenda wajue Halloween. Halloween ni siku kuu kubwa na sasa kwa wazungu kwa kusherekea mizimu. Na yani wanakaa wanavaa nguo za skeleton bones, wanakaa wanaweka vitu kama masanduku, ndio mapambo ya siku hiyo ya Halloween. Kuna sherehe moja Diamond amefanya mambo kama hayo ya kusherekea mizimu. Sasa kuna uhusiano gani wa Yesu Kristo na mizimu? Kuna uhusiano gani? Baada ya hapo hiyo kolabo yao, bado Diamond amechezesha Zuchu uchi na wanawake wengine wamecheza wako uchi tu kwa miziki ya Diamond, na tena bado amempa Diamond mimbara kusomea watu neno. Kuna uhusiano gani? Kwa hiyo kuna uhusiano wa Mungu wao ambao wanajuana. Na ndio maana Mungu wa Diamond hajawahi kumruhusu Diamond kukaa na mke. Na huyo huyo Mungu ndiye aliyemtoa huyu akamwita, akaachana na mumewe, akamwita ili amtumikie vizuri chini ya uongozi wa Wasafi. Kwa sababu gani? Kule kwa Wasafi, ambaye anatambulika sana kwa Wasafi kama Diamond Platnumz, hana mke. Sijasema wa Wasafi wote hawana wake, lakini naongelea yule ambaye anasimamishwa kama mchungaji.
Ni Nasibu. Ndugu Nasibu anahitaji neema ya wokovu, lakini hajapata hiyo neema kwa sababu bado matendo yake na miziki yake yaonyesha yeye yupo gizani. Hatawezaje kuwafundisha watu? Kwa nini umempa hiyo sehemu? Tena kwa imani, siku kubwa kwa Wakristo, yenye imani ya Wakristo ya kufufuka, kufa na kufufuka kwa Yesu ndiyo msingi wa imani yetu. Imani yetu imejengwa kwa msingi wa kufa na kufufuka kwa Yesu, na ndiyo amepewa mchungaji Nasibu Diamond Platnumz kuhubiri siku hiyo, kusimama kusoma neno la Mungu na kuitwa mchungaji. Msikie hapa.
Naomba nitoe shukrani zangu za kipekee kwa ndugu yangu Nasibu. Yaani umekaa kichungaji. Wangapi wanapiga makofi kwa ajili ya Nasibu? Hey! Haleluya! Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi unayoifanya inafanya mambo yawe rahisi. Kukaa na Nasibu, kukaa kwenye tamasha kama hili haiwi shida. Ukiangalia hapa tuko Waislamu, kwa Kristo. Hii ndio kazi ya serikali yetu tukufu inayofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama haitoshi kumuita mchungaji, akaona ampatie mpaka sehemu ya kulisoma neno la Mungu. Kuna uhusiano gani wa Diamond na wewe Tina? Da Tina Christina Shusho, kuna uhusiano gani? Mna Mungu gani nyie wawili mpaka mwitane wachungaji? Maana ijapokuwa wewe umekataa kuitwa mchungaji, lakini wewe ndugu unaendelea kulisimamia kanisa la watu zaidi ya 10. Watu zaidi ya 10 bado unawaongoza katika sala na maombi na sadaka na vitu vingine, na huku umepeleka watu zaidi ya 100 wamekaa wakasomewa maandiko na Diamond, wakasomewa tena ukawatambulisha kwamba Diamond ni mchungaji, mtu ambaye amesukwa kama alivyosukwa, hana mahereni kama aliyovaa yale sijui nini amevaa mpaka vipini, bado umemtambulisha ni mchungaji, mtu ambaye ukimwona kwa macho unajua huyu bado anahitaji neema ya wokovu. Mbele ya kuhubiri anahitaji kwanza atakasike, awe mfano bora wa kuigwa, lakini bado anatenda dhambi na watu wote wanamtambua yeye ni mwanamuziki. Tena mziki sio tu mwanamuziki, ni mwanampotoshaji, anapotosha jamii kwa miziki ya ngono na usagaji ngono, miziki mibaya ambayo anafundisha watoto wadogo. Bwana Yesu aturumie sana. Sikia mpaka umempatia mimbara anasoma.
Watumishi mliopo, waumini, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo tukiwa wenye afya na uzima. Lakini pia kumuomba awape nafuu na kuwaponya kwa haraka ndugu zetu ambao siku hii imewakuta wakiwa wanaumwa ama kulazwa wakiwa mahospitalini. Lakini pia azilaze roho za wapendwa wetu wote waliotangulia mahali pema peponi, tuseme amin. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pili, ningependa sana nikushukuru kwa upendo wako na kutuendelea kututhamini na kuthamini watu taifa zima la Tanzania, licha ya majukumu mazito uliokuwa nayo na licha kuwa uko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini umetukubalia mwaliko wetu wa kuja kujumuika nasi katika hafla hii maalum tuliyoiandaa ya kuadhimisha kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa Masihi Yesu Kristo. Hii inaonyesha ni kiasi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inajali watu wake wote bila ubaguzi wa itikadi, dini wala kabila. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia hafla hii ya mtoko wa Pasaka Tunapata fursa ya kujifunza mengi yanayohusu neno la Mungu, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Biblia inasema katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema, na amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika haya yote mambo, sijui mpendwa mtazamaji, msikilizaji, umejifunza nini? Utaona ni dhahiri kwamba kuna uhusiano kati ya Diamond Platnumz na Christina Shusho. Kama kuna uhusiano na mtu huyu, tunajua, tunaangalia hali na matunda ya Diamond Platnumz kwamba ni matunda iliyohoza, ni matunda ambayo hayawezi yakamsaidia mtu kuupata uzima wa milele, na ndiyo ambayo alipelekwa aende ayamwage pale, watu wayavune wale yale matunda. Kwa hiyo kama huyo ndiye Mungu ambaye amesimamishwa pale, ambaye alibidi atangazwe na Diamond Platnumz, hata kama waliimba miziki mingine, hakuna uhusiano wa giza na nuru, hapana. Kwa hiyo tunajua kwamba kama nuru imefika, kama giza imefika kwenye nuru, ina maana hapo hapana nuru, pana giza mtupu. Ingekuwa ni nuru ilifika gizani, yule Diamond angeachana na dhambi na tungesikia kwamba Diamond amefika kwenye hatua ya kujuta toka zamani. Lakini kila inapofika hivi leo bado anaendelea kwenye vituko tu vya kugombanisha watu, vituko tu vya kuingiza watu kwenye umalaya. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Mungu aliyemtoa Christina Shusho kwenye ndoa na kumwingiza kwenye mambo yake binafsi, ndiyo sababu hata alizaa huyu Diamond, naye pia alizaa na Hamisa Mobetto, akazaa na wengine, lakini sio wake zake, kama jinsi ambavyo leo Datina amezaa na mtu aliyekuwa mumeo, lakini leo sio mume wake. Kwa hiyo kuna uhusiano gani mpaka kwa matendo ya kukaa pasipokuwa na ndoa? Kwa hiyo tuko wazi, tunaelewa kwamba Mungu aliyemuita siye Mungu ambaye ni Jehova, kwa sababu Jehova hana uhusiano na giza. Jehova hana uhusiano na miziki ya ngono. Tunaelewa Jehova havunji ndoa kiasi hicho. Jehova hamuiti mtu kumvunjisha ndoa yake. Hivi tu leo najisikia nasema Mungu amesema niachane na mke wangu nimtumikie. No, hapana. Mungu haiti kinamna hiyo. Kwa hiyo wewe ulipokuwa unatumika zamani na ulikuwa kwa mumeo, ulikuwa unamtumikia nani? Kwani alikuwa ni shetani? Oh, amenipa kitu kikubwa. Kitu kikubwa ndio cha kuja kutumika na Diamond Platnumz. Kitu kikubwa cha kumuita Diamond kuwa mchungaji. Hicho ndio kitu kikubwa ulichokipewa na Mungu. Haya, kumbe kama ndiyo Mungu aliyekupa kitu hicho cha kutumika na watenda dhambi, ina maana Mungu wako ni mtenda dhambi maarufu, tena maalumu kabisa, anayejua kuchafua dunia hii. Sasa tunaelewa kwamba Mungu aliyemuita sio Yahawe. Lakini wengine watasema mind your own business, kwa sababu hawatatoa andiko ya kusema usihukumu usije ukahukumiwa, wakati Yesu anasema tuhukumu hukumu ya haki kwenye Yohana 7:24. Na kama hii ni hukumu ya haki, ni kwamba nuru na giza havina uhusiano. Havina uhusiano. Sasa tunaelewa aliyemuita ni Mungu ambaye ana uhusiano na giza, siye Mungu ambaye ni wa nuru, ni Mungu aliye na uhusiano na giza. Kwa hiyo anaposema aliitwa na Mungu, Mkristo mwenzangu, usipate shaka, Usipate tabu, usipate pressure. Wewe tambua kwamba ni Mungu yupi. Mtu yeyote akikujiletea mafunuo ya Mungu, sijui ni Mungu kasema, usihangaike ametaja mistari mingapi ya Biblia, amenukuu Biblia mara ngapi. Mwenyewe kaa, jitafutie neno la Mungu mahadamu Mungu anapatikana. Angalia katika mwenendo wake, matendo yake, misingi yake, kama kweli huyu mtu ameitwa na Mungu, utaelewa tu. Lakini watu wamekataa kweli, watu wanataka giza, watu hawataki nuru, maana matendo yao yapo gizani. Wanaogopa nuru itawaangazia, matendo yao itakuwa wazi. Tunaelewa Mungu aliye na uhusiano na giza ni Mungu wa giza, ni Mungu wa dunia hii, ndiyo anaye uhusiano na giza. Lakini Mungu muumba wa mbingu na nchi hana uhusiano na giza. Huyu aliyemwita Shusho kumtoa kwa mumeo, kumpeleka kwenye mahusiano na giza, basi huyo ndiyo Mungu wake, mwenye Mungu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu atuhurumie. Mimi sina bifu na Dashusho, sina bifu na Diamond Platnumz kuitwa mchungaji, sina bifu na kitu chochote. Nilichotaka Watanzania na watu wanaoongea Kiswahili na kukifahamu na kukielewa vizuri watambue ni kwamba tusiangaishwe na Da Christina Shusho. Huyu kama tutahangaika naye ni kumwombea apate nuru, afunguke akili zake, maana Mungu wa dunia hii wapumbaza akili wasipate neema ya Injili. Ni kumwombea. Kama tutahangaika, tuhangaike na kumwombea apate neema, nuru ifufie, ivukie ndani yake, apate kurudia kwa mume wake, amkumbatie Mungu yule aliyemwimbia kwamba ataunganisha na mume na mke, nao atakuwa mwili mmoja, yule aliyeimba, yule Mungu aliyempatia yale mashauri alikuwa na shauri watu wasiachane, arudie kwa yule Mungu wake. Hiyo ndicho kitu cha kumsaidia na tena ndicho kitu cha kuhangaika nacho, lakini tusihangaishwe na yeye kutaja Mungu, maana Mungu wa Mungu ni wengi sana, lakini Mungu wa kweli ni mmoja tu ambaye hana uhusiano na giza. Na sina bifu naye, nimekwisha kusema, wala sina bifu na Diamond Platnumz. Sasa kama sina bifu, kwa nini nimeongea haya? Kwa nini niyaongee? Kwa sababu ya moja au mbili. Ya kwanza ni kwamba watu wengi waliniuliza kwamba nimeonaje swala hili, na nimetaka niongee ili huenda katika hili watu wengine watapata kuelewa hapa, na wale ambao hata wakuniuliza wataelewa vizuri. Na sababu ya pili iko kwenye Biblia, na ndiyo sababu kuu. Nitasoma katika kitabu hiki cha Warumi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 16, tasoma aya hii ya 17 na 18. Biblia inasema, ndugu zangu nawasihi mwafichue wote wanaosababisha mafarakano, kuwafanya watu wengine waanguke kinyume cha mafundisho mliyofundishwa. Jiepusheni na watu hao. 18. Maana watu wa namna hiyo hawamtumikii Kristo Bwana wetu, bali wayatumikia matumbo yao wenyewe. Kwa maneno yao matamu na hotuba za kubembeleza hupotosha mioyo ya watu wanyohofu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo tumeambiwa tufichue watu kama na hawa, maana watu kama na hawa wanapotosha watu walio na mioyo yenye uaminifu, watu ambao wamekwisha kuijua Injili wanapotoka. Hatujui kisa cha yeye kumwita Nasibu mchungaji kimewazofisha wangapi kiroho. Hatujui hatua za yeye kuachana na mume wake kwa miaka iliyopita na jinsi anavyoendelea na kanisa. Kwa wale wanaoingia kanisani kwake, hatujui wangapi wana nadharia za kuachana na ndoa zao. Hatujui wangapi amewapotosha. Hatujui wangapi ambao wameingia pabaya kwa sababu ya Da Christina Shusho. Kwa hiyo watu kama nawa ni kuwafichua wazi kama Biblia inavyosema, ili kuwasaidia wengine ambao ni wachanga katika imani, wasiachane na ile amani, ile imani ambayo wamekwisha kuipokea, wakafuata mafundisho kama na haya yaliyopotoka, wakaachana na ile kweli ya nuru, wakaachana na mwanga, wakawa na uhusiano na giza. Hatujui Wakristo wangapi sasa hivi wanatamani kuwa na uhusiano na giza kama yeye alivyo na uhusiano na giza ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hiki ndicho kilichonisababisha hasa hasa kuweka ya mambo wazi. Sio kwa bifu, hapana. Ni kwa sababu ya kutaka watu wajue, ili wale ambao wana neema na wamejaliwa neema wasiachane na neema, wasipate maamuzi ya kuachana na neema kwa sababu ya kuona umaarufu wa Christina Shusho. Umaarufu wake hatujui umepotosha wangapi leo. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ni kwamba kile alichokisema kwamba ameitwa na Mungu ni kweli, lakini si Jehova. Adonai hana makusudi ya namna hiyo ya kutoa mtu kwenye ndoa na kumuunganisha na wasanii wa dunia hii wachafu kabisa katika mambo na maadili. Mungu Jehova hana mahusiano hayo, ila Mungu anaye mahusiano hayo ni Mungu wa dunia hii, ambaye huyo Mungu ndiye Mungu tunayepambana naye usiku na mchana katika vita ya kiroho. Kwa hiyo tunaelewa kwamba huyo mtu anahitaji neema ya wokovu, anahitaji kutubu dhambi zake. Akitubu tena Bwana atamrejesha da Christina Shusho kwa urahisi sana. Kwa hiyo mimi sina bifu naye, hapana, na wala sina bifu ya Diamond kuitwa mchungaji. Natamani na nahitaji sana angaliokoka, badilike Diamond, wote tuingie mbinguni. Mbinguni na makao mengi sana, na Yesu anakuja very soon kuja kuchukua kanisa. Kwa hiyo ingekuwa na ni haja yangu, hata kama Yesu atachelewa au atakuja amkute Diamond Platnumz ameachana na miziki yake ya kidunia, ameachana kuwavalisha wanawake uchi na kufuata injili ya Yesu Kristo na kuokoka. Lakini sasa hivi Diamond bado hajaokoka, si mchungaji yule. Na kama ni mchungaji basi wa upande wa pili, na anayemwelewa uchungaji wake ni yule aliye kwenye upande wake ambaye ni Christina Shusho. Maana wachungaji wengine kimewakwaza na Wakristo wengine wamekwazika. Asasa ile kusoma Biblia na kutajwa jina Mungu. Mimi kutajwa jina Mungu hainipi shida na isikupe shida, na kusoma kwake Biblia kusikupe shida, maana Biblia inasomwa na mtu yeyote anayejua ile lugha ambayo imeandikwa kwenye hiyo Biblia. Ukijua kusoma Kiingereza utasoma Biblia ya Kiingereza, Kifaransa utasoma Biblia ya Kifaransa, Kiswahili utasoma. Kwa hiyo haina mipaka wala haina tatizo kuisoma, na hata kuchukua maandiko na kuunda mziki wowote kwa namna yoyote unaotaka, haina shida Biblia kwa namna hiyo. Maana Yesu aliposema kwa jina lake wengi watadanganya watu kwa jina lake, halijua anachokisema, hakuwa amelewa, hakuwa amejichanganya, hapana. Kwa nini? Anajua. Kwa hiyo Diamond kusoma Biblia au Christina Shusho kuachana na Mungu Jehova na bado kuendelea kuimba kwa nyimbo kwa kufuata mashairi ya Biblia haileti shaka, maana hata manabii wa uongo wanatumia Biblia vivyo hivyo. Kwa hiyo ninachotaka ndugu yangu uelewe, jina Mungu lisikupa shida. Jina Mungu ni cheo kama rais, lakini tunaangalia Mungu yupi. Ndio maana kuna Yahweh pale, kuna Jehova. Mungu yupi? Mungu Jehova. Mungu yupi? Krishna. Huyo ni Mungu, lakini miungu. Kwa hiyo Jehova ni Mungu. Sasa Mungu aliyemuita anavunja ndoa, Mungu aliyemuita ana uhusiano na giza, lakini twajua Mungu Jehova havunji ndoa, hana uhusiano na giza, wala giza lolote alimo ndani yake. Na Biblia inasema tukiendana katika giza, basi sisi ni waongo na sisi hatujaamini. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, haya mambo tu anayoyafanya da Christina Shusho ni dhahiri kwamba ameachana na wokovu muda mrefu sana, muda mrefu sana. Huyo ni mtu wa kuombea tu, Mungu amjalie neema ya wokovu apate kutubu tena. Bado mlango wa neema upo wazi. Maadamu Yesu hajarudi, maadamu da Christina hajauacha uhai, anapumua, bado neema ipo kwake, anaweza katubu na Yesu atampokea tena na atakuwa na nafasi yake tena. Na imani umeelewa, na hiyo ndiyo sababu wala sina bifu na mtu, na ninapofanya matengenezo ni kwa sababu tu Mungu atusaidie sote. Nahitaji sana upate kuelewa, na namuomba Mungu atupatie shauku ya kulisoma neno ili tupate kujua kiini cha makusudi ya Mungu. Nashukuru kwa muda wako ambao haujapoteza kwa sababu ya Mungu. Ngoja na tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu, Mtakatifu Yesu Kristo, kwa sababu umetujalia tena pumzi ya uhai na tumepata kusikia neno lako na kuchambua mambo haya.
Umepata kutusaidia. Roho wako Mtakatifu ambatane nasi, na vivyo hivyo utupatie shauku kabisa ya kutaka kuijua kweli neno lako ambalo ndilo kweli. Asante, maana utatuweka huru katika neno lako, na utatusaidia na kutupatia shauku ya kutaka kusoma sana maandiko matakatifu, ili tupate kuwa nuru na ndani ya nuru, wala mafundisho yoyote mapotovu yasije yakatukumba. Asante kwa mtazamaji, msikilizaji ambaye umempatia neema ya kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha video hii. Nina imani utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Pendo la Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane nasi kuanzia sasa na hata milele. Amina. Bwana Yesu Kristo akubariki. Nina imani tutakuwa pamoja na Mungu atazidi kuwa pamoja nasi. Uzidi kuniombea ndugu mpendwa, nami ninakuombea. Siku moja tutakutana mbinguni. Bwana Yesu nakubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.